Nairobi.
Kwingineko, Rais William Ruto amekashifu vikali matamshi ya kinara wa Azimio Raila Odinga dhidi ya balozi wa Marekani hapo jana. Rais Ruto ametaja matamshi ya Odinga kuwa ya kutishia ushirikiano wa mataifa ya Kenya na Marekani, kama anavyotuarifu Stephen Letoo.
Matamshi ya kinara wa Azimio Raila Odinga Alhamisi jijini Eldoret sasa yanaonekana kuzua tumbo joto serikalini. Rais William Ruto akihudhuria hafla ya KCB Jiajiri uwanjani Kasarani amekemea vikali matamshi ya Odinga.
It will be a tragedy of monumental proportions if in this time and age we want to glorify demonstrations that are violent, that destroy property, that destroy people's hustles, that destroy opportunity, that sabotages our economy. I mean, we would be a very reckless people if we were to glorify such.
Rais Ruto ameongeza kuwa matamshi ya Odinga dhidi ya balozi wa Marekani Meg Whitman yanatishia uhusiano wa kimaendeleo na taifa hilo.
American ambassador said two statements of facts. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact.
Rais Ruto aidha amesema serikali ya Kenya imeweka mpango wa ushirikiano na mataifa ya kigeni ili kuboresha uchumi na demokrasia.
We would be very ungrateful for us to vilify the people who are creating opportunities for us. We have 200 billion investment from the American government. We have huge investments from Germany. We have huge investments from other countries.
Hata hivyo, viongozi wa Azimio ambao walizuru kaunti ya Kisii walimtetea Odinga.
Ambassadors are not supposed to be partisan. They should be non-partisan. But we have seen the US ambassador being very partisan. In fact, she has almost become like a UDA spokesperson.
Ambayo inaudhi ni kwamba serikali leo wamesema wanaungana na yeye. Kwani hiyo ni serikali ya Waamerika ama ni serikali ya Wakisii?
No foreign dignitary can interfere in the internal affairs of the host country. Kenya is the only country.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Hayo yakijiri wakati serikali za kaunti